Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Kwa mtazamaji wa DuniaTV, tuko live maeneo ya Pugu Mnadani kujua mengi zaidi kuhusiana na mashabiki wa klabu ya Simba. Hapa maeneo ya Mnadani tuko na mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Tupo na Ashley bwana hapa, tumeambiwa yeye ndo wanaambiwa Simba ilipo na yeye yupo. Mambo vipi kwanza na wewe mwenyeji wetu?
Mambo poa tu.
Shwari.
Fresh.
Ashley ni mnyama.
Mnyama tuna kindakindaki.
Mnyama kulialia.
Mnyama kulialia wapi?
Garagara.
Kugalagala.
Wanasema Simba damu.
Simba damu tena kindakindaki.
Ile kwa Mkapa toki mtu, ile kauli unaionaje? Inaendelea vizuri au bado kuna changamoto?
Tunapambana naye hivyo hivyo.
Simba unaionaje Simba?
Simba tunashukuru Mungu inaendelea vizuri.
Unaona kama anasema mnapata ushindi kwa taabu kabisa.
Hapana.
Chechemea.
Hapana.
Simba hii sio ile ile mnashinda.
Sisi ni ushindi daima mbele.
Hataki kuchemea.
Haya hamna. Yaani
Kwa Mkapa toki mtu.
kwa Mkapa toki mtu.
Wana Simba wanasema mna jambo lenu.
Tuna jambo letu leo linaanzia leo, jambo letu Pugu Mnadani. Kwanza naongea na Salma Chambuso, mama wa Pugu Mnadani. Simba ilipo Salma yupo.
Simba ilipo mnaipenda Simba.
Salma yupo. Kuliko kula.
Lakini Simba wanasema wao wana jambo lao kwa Mkapa dhidi ya Horoya.
Yaani tuna jambo letu, wewe akija hatoki.
Atoki.
Hatoki.
Tajuta kwanza.
Yaani atapigwa, hajawahi kupigwa toka na mamake na baba yake, atakuja kupigwa na Simba. Mkapa.
Wanasema bwana Simba pale kwa Mkapa kama mshoko kama vile pombe ya ngomani. Watu wanajimea sasa hivi.
Hamna lolote. Watakuja kushuhudia mechi ya Jumamosi. Tunahakikisha hatoki.
Simba mnaenda robo finali.
Tunaenda sio robo tu. Yaani sasa hivi na kombe tunalishikilia kama hivi. Kama hivi.
Watu wanauliza timu ipo ya kuchukua ubingwa.
Timu ipo, sio timu tu. Mimi mwenyewe yani ubingwa nachukua. Yaani Simba bila mimi kombe haichukui. Mimi nikisema kombe chukua, kombe linachukuliwa.
Haichukui. Simba wanachukua kombe.
Yaani mimi ndo kila kitu.
Kombe la klabu bingwa.
Aya, yani kombe, kila kombe linakuja kwa Simba linaingia ndani.
Mbele ya Mamelodi Sundowns.
Yoyote anayekuja atoke. Mamelodi nani? Yoyote anakuja mbele yetu. Anapigwa tu.
Wanasema Simba ni kama amuelewi kile ambacho kinaendelea uwanjani. Bao moja mnalishikilia.
Simba sio hatuelewi. Simba tunaielewa na Simba ni nzuri.
Bao moja
Sisi tunajua tunafanyaje.
mkifunga bao moja mnalishikilia mpaka dakika 90.
Kikubwa pointi 3. Yani shinda bao 1, shinda bao 10, kikubwa ni pointi 3.
Wengine moyo unadunda akiona goli moja linadumu hilo hilo dakika 90.
Sio washabiki hao, sio washabiki hao.
Elewi.
Hao wala wa Yanga, sio wa Simba hao.
Wanasema hajazoea pressure ya Simba hivyo.
Simba haina pressure. Simba haina pressure. Simba tunajiamini wachezaji wetu.
Hajazoea ushindi kiduchu.
Ushindi ni ushindi, uwe kiduchu, uwe robo, uwe mzima.
Neno ni moja tu.
Ushindi ni ushindi.
Unamwonaje mtani? Sasa bwana, kama vile kule watu wanatamba tu sasa hivi mtani.
Kutamba ni mechi za kimataifa hizi. Mimi ni mwanachama, sio mshabiki. Siwezi kumsema Yanga vibaya. Kikubwa naomba dua Simba ipite, Yanga ipite. Ndio kikubwa.
Mtani anasema anataka rudi na kombe, wewe ulishindwa.
Hamna kushinda.
Chia robo finali.
Yeye alifika lini hata hiyo robo? Mwaka gani alifika hata hiyo robo? Si mwaka huu ndo ajikongoja. Yeye anamwombea dua naye asogee kama mimi nimemfundisha.
Mtani anasema anataka
Anapenda kuiga. Wewe.
makombe yote wanachukua msimu huu.
Haiwezekaniki. Hicho kitu hakiwezekaniki. Hilo utakata.
Wanasema Simba mna jambo gani ambalo mnaweza mkawaambia wana Simba wengine?
Sisi tunachowaomba wana Simba, kwanza kama leo naomba. Yaani kwanza wajae kwa wingi mnadani hapa na Jumamosi. Leo tutauza tiketi hapa, tutauza jezi hapa. Kwa hiyo Jumamosi tujaze uwanja. Yaani tuanze kujaza leo mnadani na Jumamosi tujaze uwanja.
Bwana shukrani sana. Mambo nini brother?
Na mshikaji hapo.
Bwana.